Nataka ujue hivi, Joho, simu hujatununulia, bundles hautuwekei, bundles hautuwekei, simu hujatununulia na hujatuzaa. Tutaongea kitu tunataka. Sawa? Nataka kukuuliza Hassan Joho maswali tano. Kuanzia Raila akue kwa serikali mpaka leo, niambie kitu moja ambaye amefanya ya maana kwa mwananchi wa Kenya. Kitu moja. Na amekuwa all along kutoka wakati alikuwa na Ruto, because wao walianza ODM mpaka leo. Kitu gani ambaye amefanya ya Kenya ambaye mwananchi wa Kenya atasema hii imepita, hii imepita, imepita? BBI ilikufa. Sawa? Sawa. Na wewe Joho, you should understand that in the constitution of Kenya we have freedom of speech. We can speak what we want. You can never oppress us because we are never your slaves. We are not your slaves. You cannot come here and dictate on us on how we talk on TikTok or Facebook or any other social media platform just because you are a CS somewhere. That position you are appointed. No citizen of Kenya that elected you to be a CS. You are appointed. And Kenyans not know the appointments, and they don't care about the appointees or whatever you are doing. It is your business with your family. It is the same thing as Dr. Alfred Mutua is doing here, trying to convince youth that they are giving sijui work ABCD while they are just recruiting from their own cousin family members. Nepotism is what is happening in this country. Yes, nepotism. That is what is happening. So Joho, you coming and telling us sijui we will come for us because we were talking about Raila. Raila akishinda ama ashindwe AU, hakuna usaidizi analeta kwa familia yoyote. Manake hata beba kiroba ya unga alete kwangu, atakuwa anafaidisha familia yake. We have come to learn as Kenya that this government is full of tumbocrats, people that are self-centered, very selfish, people that do not even care about mwananchi. Yes.
Hapo you've become an expert of everything. Everything. Now let me tell you why I have decided to respond to you. Because we go out there, Your Excellency. The last time I was with you in New York, mimi nilipanga wawekezaji kwa room. And 90% of the questions kuhusu kuwekeza katika Kenya were informed by some busy body participation on social media. Mtandao tu. Mtu anasema, "Oh, hii Kenya imezama." Kama umezama ni wewe, my friend, Kenya inasonga. Kenya inasonga. Kama umezama, umezama nani? Wewe. Na mimi nawaambia nyinyi kuweni kwa mtandao, sisi tuko kwa ground. Tuko kwa ground mbaya sana. Na ukituletea noma hapa ndio headquarter. Si namna hiyo? Wakileta noma, wakileta mbaya, wakileta noma, wakileta mbaya. Lakini mimi nataka niwaombe Wakenya tuwe wazalendo. We must love our country. Hatuwezi kuwa na Kenya mbili. Na alafu najua saa hii majukumu yako kwa viongozi ambao wako mamlakani. Tumeelewana? Now there's only one way to unseat a leader who's democratically elected. Iko njia moja. Na njia ni nini? Kura, sio? You will not remove this government using social media. Tumeona mimi zamani, Your Excellency, acha nikupatie story. When I was running for governor, mimi kama ningefuata social media mpaka sasa hii ningekuwa mtaani kule Kisauni nimekaa kwenye bench na vijana wengine. Because they came for me when I decided to run. Simu najua mimi kuna jina sijaitwa. Nishaitwa muuaji, nishaitwa sijui drug baron, nishaitwa sijui sijaenda shule, sijui nishaitwa nini, sijui nishaitwa kila aina ya jina on social media. Lakini Your Excellency, wakati kura ilifika namna hii, ni uliwatafuta wale watu wa mtandao walikuwa hawako, na wale walikuwa tuliwaosha kuwaosha. And this is how viongozi wanachaguliwa. So I want to tell you, as much as mko na sauti, the way Junet said here, mdomo ni yake, Siasa ni yake. Mkisema tutasema, mkitukujia tutawakujia, mkileta tutaleta. Si namna hiyo? Wakija tutafanya nini? Wakisema, wakirusha, wakileta. Mwenyezi Mungu awabariki.